Bwana Yesu asifiwe. Leo ninasikia kuomba pamoja na ninajua unaweza kuwa unapitia mambo mengi sana, na huenda wiki yako nzima toka ilivyoanza mpaka sasa hujafanikiwa kwenye kile ulichokitaka, lakini pia huenda hata kile ambacho ulikipata huenda hujakipata kwenye ule ukubwa ambao ulikuwa unautamani. Mimi nataka niombe kwa ajili yako, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, ili Mungu aweze kuuganga moyo wako. Weekend yako isiende bure. Kwa una nafasi ya kufumba macho, una nafasi ya kunitazama ninapokwenda kumwambia Mungu kwa habari ya maisha yako, na imani kwa maombi haya Mungu atakwenda kugusa maisha yako, ya watoto wako, biashara yako, familia yako, mke au mume wako, kazi yako, kila kitu ambacho unatamani Mungu akiguse kwa maombi haya atakwenda kugusa. Tuombe pamoja. Mungu unaishi, Mungu unayetawala, Mungu unayetujua vyema, Mungu ambaye unajua siri za moyo wangu, ninakuja mbele zako, ninausogeza moyo wangu mbele zako. Ninajua kwa mambo mengi ambayo umeyafanya kwangu wiki nzima, ni mengi, hayaelezeki. Hata hii uhai tu ulionipa ni kipimo tosha kabisa ya kwamba ninapaswa kukushukuru. Pamoja na kuwa nimekuwa mtu ambaye sina shukrani, nimekuwa mtu ambaye siridhiki, lakini Mungu wangu bado umeendelea kuniamsha salama, pamoja na kuwa wananiwekea na kunitegea mambo mengi, ajali, uchawi, lakini Mungu bado umekuwa upande wangu. Mungu umekuwa upande wa huyu anayenitazama. Unaujua uhitaji wake, unajua kabisa ya kwamba yale ambayo alitamani yatokee wiki hii hayajatokea, lakini bado Mungu umeendelea kumpa uhai. Wakati wengine wanalia asubuhi ya leo, wakati wengine wanalia saa hii ninavyoongea, kuna mtu anaondoka kuja kwako Mungu kutoka kwenye maisha haya. Mimi pamoja na huyu ambaye ananitazama mahali hapa, umetupa kibali cha kusogea mbele zako, sio kwa sababu ni watakatifu sana, unatujua, na hatuji mbele zako kwa sababu tunafaa sana, ila Mungu tunakushukuru. Tupe moyo, tupe moyo wa kushukuru. Ninajua tumeumizwa, na wewe unajua kabisa tumeumizwa. Unajua hata tulivyoamka asubuhi ya leo, mioyo yetu ina majeraha. Mungu uliye hai, Mungu unayeishi, Gusa na ponya maisha ya mtu wa Mungu huyu ambaye anajumuika pamoja nami kukushukuru wewe kwa ajili ya wiki hii. Tuna imani kwa sababu unasema unayajua mawazo unayotuwazia, na mimi ninasimama pamoja na mtumishi wa Mungu huyu ambaye amepata kibali leo cha kusikia maneno haya, japo kwa uchache. Huenda alikuwa ameshakata tamaa, huenda alikuwa ameshajionea kwamba anastahili kufa, hastahili kuishi, lakini akikumbuka umemvusha ajali ile asubuhi, lakini akikumbuka umemvusha ule ugonjwa wa moyo ambao ulikuwa unamsumbua, wakati wengine wanakufa, mtumishi wa Mungu huyu, Mungu bado umempa nafasi ya kukuona. Ni neema iliyoje! Wakati wengine wanalia wamepoteza waume zao, wakati wengine wanalia wamepoteza wake zao, wakati wengine wanalia wamepoteza watoto wao, wengine wamepoteza biashara zao. Huyu mtumishi wa Mungu umempa neema ya kusogea mbele zako. Huenda sio mwombaji, huenda sio mtu ambaye anautafuta uso wako, anasoma neno lako, huenda sio mtu ambaye anasali, lakini bado Mungu umempa neema ya kuiona siku ya leo. Tuseme nini? Hatuna cha kusema zaidi ya kushukuru. Uhimidiwe wewe Mungu unaishi. Ukumbuke mtumishi wako tunapokuomba, utukumbuke, maana unasema unasikia maombi, nasi tunaamini ya kwamba umesikia, nasi tunaamini utakwenda kuuganga moyo wa mtumishi huyu wa Mungu ambaye ana majeraha sahihi anaponitazama. Utakwenda kumpa mawazo mapya mtumishi huyu wa Mungu ambaye katika biashara yake wiki nzima hajaona matokeo. Lakini pia Mungu, tunaomba toba, sisi hatustahili. Ninajua ulimwengu, dunia, Tanzania, mtu wa Mungu ambaye atapata neema hii ya kusogea mbele zako, ninaomba toba kwa ajili yake. Huenda hata ajui ni kwa namna gani anaweza kaomba toba mbele zako, lakini Mungu, mimi nasimama kama mwakilishi kuomba toba kwa ajili ya mtumishi huyo wa Mungu. Mpe nafasi nyingine. Neno lako linasema njooni mbele zangu, nasi Mungu tunasogea mbele yako. Tupe kuuishwa tena, tupe kuanza tena. Ninajua Mungu na huruma, tupe kuanza tena. Wakati tunaendelea kukuabudu Mungu, tupe kuanza tena. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu na ninajua utafanya sawasawa na mapenzi yako. Lihimidiwe jina lako, maana unastahili heshima. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.